Familia ya Barnabas Mele ambaye ni mmoja wa maafisa 11 wa kitengo cha GSU waliofariki katika eneo la Karai inajadiliana kuhusu hatua watakayochukua baada ya kumpoteza mpendwa wao. Barnabas ambaye ameihudumia serikali kwa miaka 5 amemwachia upweke mkewe ambaye ni mjamzito anayetarajiwa kujifungua mwezi huu. Barnabas asipate fursa ya kumwona mtoto wake wa kwanza.
Mimi nasikia chungu kwa vile hakuna mahali penye tasaidiana tena, na yeye peke yake ndio anasaidia nayo.
Mara ya mwisho kwa binamuye Michael Kaadho kuzungumza naye ilikuwa siku ya Jumamosi saa 7 mchana.
Ni hata gharama kubwa kwa familia kuweza kuweka watu huku tukiongoja mwili kwa wiki 2.
Ilimlazimu mamake kufunga safari kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana, ili kuchukuliwa chembe chembe za damu kufanya uchunguzi wa DNA. Sawia na familia ya George Onyango inayodhani huenda aliabiri matatu ya Mololine iliyohusika pia katika ajali hiyo, lakini hawana uhakika kwani hadi sasa hawajaupata mwili wake.
Ile result itatoka, tutaridhika nayo kwa sababu hatuna chochote kwa saa hii. Jameni, Mololine mpaka saa hii tunauliza swali, walikuwa na raka gani? Hata jina hawakuandika.
There is one body that was being claimed by more than one family. For proper identification, we have to subject all the victims to the DNA testing.
Idadi ya waliofariki sasa ikifika watu 43, huku mmoja akiwa bado amelazwa katika hospitali ya Kenyatta. Haya yanajiri huku wakazi wa eneo la Karai wakitofautiana kuhusu iwapo matuta katika barabara hiyo sharti yatolewe au la.
Hao wenye wanasema ati bump zitolewe, sisi hatuoni kama inafaa kutolewa.
Siku zimekuwa ndefu na usiku umekuwa mrefu zaidi kwa familia zinazolazimika kuruka hapa katika hifadhi ya Chiromo kuja kupata ufahamu kuhusu wapendwa wao, huku maswali ya balagha yakiwa mengi zaidi kutaka kubaini ni kipi kilichotendeka kabla ya tukio hilo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.